Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ni siku ya pili ya wiki ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuzidi na kunyunyuziwa hizo baraka na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Priscilla Muasya kutoka kanisa la ABC Mwang'a, Kangundo Pastorate. Pastor yule ambaye ninaamini kwamba kwa asubuhi ya leo atatufungulia siku yetu na maombi na mafundisho ambayo naamini kwamba yatatubeba siku ya leo, siku yote. Tutatembea katika neema ya Mwenyezi Mungu, tutatembea katika nguvu za Mwenyezi Mungu, maana kupitia maombi, kupitia mafundisho mengi tutaweza na kuhisi tu baraka za Mwenyezi Mungu, tutaweza na kuhisi tu uwepo wa Mwenyezi Mungu ukiwa katikati yetu, Mwenyezi Mungu akiwa anatutangulia katika kila jambo kwa siku ya leo. Hivyo basi, karibu sana tukaweze na kuendelea na kufundishwa hayo yote pamoja, na tuzidi kuongelea ndani ya haya Manyunyu ya Baraka kwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umeamka salama na mzima wa afya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Neno la Bwana litaweza kutoka katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Biblia inasema hivi: zamani za Herodi mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo ya uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Bwana, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ni asante tena kwa ajili ya neema yako. Tunasema ni asante kwa ajili ya kutupa nafasi nyingine tukasikie neno lako. Mungu wetu, naomba ukanene nasi na ukatuongoze katika kila jambo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina. Ujumbe wa siku ya leo, kama vile tumesoma katika Luka, ujumbe unasema ni kuwa mwenye haki na mtaua. Huu ni wakati ambao kuna mambo mengi sana, kuna shughuli nyingi za sherehe za hapa na pale. Watu wako tayari kusherehekea mambo mengi katika maisha yao. Neno la Bwana linatuhimiza asubuhi ya leo ya kwamba tukawe wenye haki hata wakati tunapoendelea katika mambo yetu, tunapoendelea na sherehe zetu, tunapoendelea na mambo ambayo tunafanya kila siku. Neno la Bwana leo linatuhimiza tukawe wenye haki na tukawe wataua mbele ya uso wa Bwana. Mfano huu tunaona katika wapendwa wetu Zakaria na mke wake Elizabeti. Biblia inasema ya kwamba wao walikuwa ukoo wa ukuhani, wao walikuwa watoto katika wana wa Haruni, wao walikuwa wenye kicho mbele za uso wa Bwana. Biblia inasema ya kwamba walienenda katika amri, walitii mapenzi ya Mungu, waliendelea kufanya yale yaliyopendeza mbele za uso wa Bwana. Asubuhi ya leo tunajua ya kwamba Mungu anatarajia na anatutazamia ili tukaweze kuenenda katika njia zake, tukaendelea kuwa watu wanaoshika amri, tukaendelea kuwa watu ambao wanafanya mapenzi yake, tukaendelea kuwa watu ambao wanajali mapenzi ya Mungu. Wakati tunapoangalia maisha ya hawa wawili, tunaona ya kwamba Elizabeti hata akiwa mzee, pia Zakaria akiwa mzee, waliendelea kutenda mapenzi ya Mungu katika ujana wao mpaka walipokuwa wazee. Hivyo neno linatuhimiza tuendelee kutenda mapenzi ya Bwana, iwe ni vijana iwe ni wazee. Lakini tunaona ya kwamba walikuwa na jambo moja, walikuwa na udhaifu mmoja, na ule udhaifu tutaona ya kwamba ni vile walikosa mtoto. Neno la Bwana linatuhimiza hivi, hata wakati walipokuwa na udhaifu wa kukosa mtoto, wakati walipokuwa wamekosa tunda la maana sana katika maisha yao, Biblia inasema ya kwamba waliendelea kumcha Mungu. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo, wacha wakati huu wa shughuli nyingi, Wakati huu wa sherehe zote, wacha tukaondoe maudhaifu yetu, wacha tukasahau udhaifu wetu na tukaendelee kumpenda Mungu na tukaendelee kutenda mapenzi yake. Tunaposoma katika Biblia, tunaona katika Yohana 3 mstari wa 16 Biblia ikisema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu anataka tuwe watu wanaompenda, wanaoenenda katika njia zake. Tunapoendelea kutazama, tunaona ya kwamba wakati tunaona Maria huyu Zakaria na mke wake Elizabeti, ya kwamba walikuwa ukoo wa ukuhani. Hata sisi tulipompokea Yesu Kristo tunaona ya kwamba tulifanyika ukoo wa ukuhani, maana tumekuwa makuhani kama vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Petro. Tunaona ya kwamba tumekuwa wana wa ukuhani, tumekuwa wana wa ufalme wa mbinguni, tumekuwa wana wa kupendeza mbele za uso wa Bwana. Kwa hivyo asubuhi ya leo tukaweze kuwaiga hawa wapendwa wetu, tukaweze kuwaiga Elizabeti na tukaweze kuwaiga Zakaria, ili tukaenende katika njia na kicho cha Bwana. Tuendelee kufanya ibada inayopendeza mbele za Mungu, tukaendelee kuwa watu wa kuhurumia maskini, tukaendelee kuwa watu wa kutoa tunu zetu za ukamilifu, tukaendelee kuwa watu ambao wataweka udhaifu wao kando na wataendelea kumpenda Mungu na wataendelea kumtumikia kwa mioyo yao yote na kwa nguvu zao zote, kama vile Yesu alivyoongea na yule mwana sheria. Asubuhi ya leo wacha tukampende Mungu na tukaendelee ndani yake. Tutaweza, kwa sababu Biblia inasema nini? Katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 Biblia inasema hivi: na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mungu wetu atatuwezesha kukaa katika utakatifu. Mungu wetu atatuwezesha kukaa katika haki. Mungu wetu atatuwezesha kuenenda katika utauwa. Kwa hivyo tukampende Mungu na tukatende mapenzi yake. Tusiweze kuingia katika shughuli na sherehe za mwezi huu na tumsahau Mungu. Wapendwa, mpendwa mtazamaji, tukampende Mungu na tukaenende katika njia zake. Na tuombe. Baba Mungu wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunakushukuru na kusema ni asante kwa sababu unatupenda. Neno lako limetuhimiza tukawe wataua, tukawe watu wa haki, tukawe watu wa kushika amri zako. Tunajua kwamba huu ni mwezi wenye sherehe nyingi, ni mwezi ambao uko na mambo mengi. Mungu wetu, naomba asubuhi ya leo ili ukatuwezeshe kukaa katika utakatifu, kuenenda katika utauwa na kushika amri zako na kuzitenda. Tusaidie Mungu wetu na ututie nguvu. Biblia imesema tunaweza tukiwa ndani yako unayetuwezesha. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Neema hututangulia. Yaani sijui ama ni maombi tu yangu ukaweze na kutafakari, yani salamu ambayo Mariamu aliweza na kusalimiwa nayo na malaika. Hebu imagine mtazamaji wangu, yani malaika tu asubuhi ya leo anakuambia kwamba jambo, jambo uliyeneemiwa, yani yule ambaye ameonekaniwa, yani ameonewa neema ya Mwenyezi Mungu, yule ambaye anabebwa na neema ya Mwenyezi Mungu, yule ambaye anatembea katika neema, yule ambaye neema ya Mwenyezi Mungu iko juu yake. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo uliyeneemiwa, Mungu na atusaidie. Yaani neema ya Mwenyezi Mungu hapa tunaona kwamba inatutangulia. Neema ya Mwenyezi Mungu yani inafanya mambo hata kuliko vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Neema ya Mwenyezi Mungu inatunjaza tu nguvu, inatufanya tufanye mambo yapite yale ambayo hata binadamu alikuwa anaona kwamba hayawezekani. Mwenyezi Mungu kupitia kwa neema anayafanya yawe ni yale ambayo yanawezekana. Majibu ya Mariamu wakati ambapo aliweza na kuelezewa yote ambayo alielezewa na malaika, alisema kwamba yani yeye yuko tu, mapenzi tu ya Mwenyezi Mungu yakaweze mnakotimia. Mpenzi mtazamaji, mahali popote pale unatupata ukiwa, ninaamini kwamba hilo fundisho limeweza na kukufundisha mengi. Nyenyekea. Mariamu alinyenyekea.
Na ingawaje hakujua itakuwa namna gani, lakini alimpia Mwenyezi Mungu nafasi, mapenzi yake yakaweze na kutendeka. Neema ya Mwenyezi Mungu ikikubeba, hakuna lili ambalo ni ngumu mbele zako. Hakuna mahali ambapo huwezi ukaingia, hakuna ofisi ambalo huwezi ukaingia. Neema ya Mwenyezi Mungu ikikuongea, ikikunenea, maana ikikubeba, Mwenyezi Mungu anatenda kupita vile ambavyo wewe mwenyewe ulikuwa unaona ama ulikuwa unatangulia. Uwepo wa Mungu ndiyo nguvu yetu. Uwepo wa Mungu. Wakati ambapo uwepo wa malaika walionekana pale wakati walikuwa anamsalimia Mariamu. Yaani nguvu za Mwenyezi Mungu ziliweza na kuonekana. Hivyo basi ni kusema kwamba uwepo wa Mungu ndio nguvu yetu. Hatuna nguvu ingine. Hakuna yule ambaye tunaweza tu tukaweka imani yetu kwake ama tumaini letu kwake. Mungu hutumia wanyenyekevu. Nyenyekea tu. Ni maombi yangu ya kwamba tukaweza na kunyenyekea ili Mwenyezi Mungu akaweza na kututumia kama vile ambavyo Mariamu aliweza na kunyenyekea na Mwenyezi Mungu akaweza na kumtumia. Hivyo basi tunaona kwamba sio ukamilifu unaomhusu Mungu, bali moyo wa kuamini na kutii. Tumtii tu Mwenyezi Mungu, tuamini Mwenyezi Mungu. Yale ambayo ameweza na kuyatamka kwetu, yale ambayo ameweza na kuyanena kwetu kwamba yataweza na kutimia kwa wakati wake. Imani yetu ikazidi na kukua siku baada ya nyingine. Tukatafakari na tukaombe kwamba siku ya leo neema ya Mwenyezi Mungu ikaweze na kututangulia, ikaweze na kufanya kazi ndani yetu, ikaweze na kufanya kazi mahali kwingi, kule ambapo tunajua kwingine hatujui. Neema ya Mwenyezi Mungu ikatuongelelee mahali kwingi na kwingi mno. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mwenyezi Mungu na akutangulie na neema yake ikutoshe. Bye bye.